Unaweza weka uadui, sema uadui.
Uadui.
Adui anatokeaje? Kabla adui hajatokea kwenye maisha yako, mwanzo kulikuwa kuna urafiki. Haleluya. Hakunaga adui anayekuja bila kuwa rafiki. Sasa lakini pia unaweza fanya urafiki na Mungu na kisha baadaye ukaweka uadui na Mungu wako. Siku zote kitu kilichotangulia ni rafiki. Adui huwa anakuja baadaye, baada ya kutoka kwenye stage ya urafiki.
Kabisa.
Naweza kukuuliza yule ulikuwa unamuita baby sweetheart, mbona leo mlibebeana kisu na panga? Amebadilika? Mwanzo au kumtambua? Na ndivyo ilivyo leo kwa kanisa. Shetani watokea watu wengi kama rafiki hadi kama adui, lakini Mungu huja kwa kukaribia kwa uadui moja kwa moja. Sasa huyu anakuja shetani kwa urafiki na anakuonyesha miliki zake na anakuonyesha ufahari wake, na kweli unatekeka. Lakini akija Mungu anakwambia usizini, akija Mungu anakwambia usilewe. Yupi utampenda? Anayekwambia zini na kunywa pombe na anayekuzuia, yupi unampenda? Eh? Wewe tuongee na uhalisia, acha kuongea kwa sababu upo kanisani. Haleluya.
Amen.
Hivi leo hii Mungu anatoa amri, anasema kuanzia sasa ulevi sawa, zinaa sawa, wizi sawa. Haleluya. Wewe utashangilia? Tusidanganyane hapa. Na leo Mungu afike aseme kuanzia sasa mimi Mungu nimeamua kanisani kwangu sihitaji mtoe sadaka, mnakuja tu na kuondoka. Wewe utapiga makofi? Haleluya. Maanake huyu anayekuruhusu vitu ambavyo havifai utamwona ni wa thamani. Hali halisi hata kwenye familia yako, yule mzazi ambaye anakushuhudia ukifanya mambo mabaya na yeye anashangilia, mtoto anaweza kumpenda sana, lakini yule anayekemea huwa na uadui na mtoto. Shetani amekuzimisha mwanangu, umetapeliwa. Kabla ya kutapeliwa, jiulize, ulizimiliki nini? Kimeleta ili uibiwe? Nini kimesababisha ili uwe hauna? Kabla ya kuumwa ulizaliwa ukiwa mzima na afya njema. Nini kimeleta magonjwa yako? Wizi. Lakini tukaambiwa kwamba Mungu ametuweka hapa duniani tusimame, lakini sisi tuwe ni Mungu kwa maadui zetu. Sasa ndipo mtu anaposema Mungu yuko wapi? Hivi nikwambie kwamba hapa ukikaa sasa hivi, wewe mwenyewe sura yako huioni. Yaani wewe mwenyewe sura yako ufanyaje? Si ushukuru Mungu, wazungu walileta vioo ujiangalie. Lakini niseme hapo ulipo, hebu angalia uso wako. Kila mtu angalie uso wake. Ha? Sasa unawezaje beba kitu na ukiona? Mikono unaiona, miguu unaona, hata mgongo ukifanya hivyo unaona. Lakini hapa kwa nini hauoni? Huyu ndio Mungu mwenyewe. Uso wako. Ndio maana wakati nafundisha fungu la 10 kuna kipengele kinapaka mzigo uso. Ina maana ukipakwa wewe huoni, mwingine ataona wewe umechafuka.
Kabisa.
Niko najiuliza inakuwaje mwanadamu haoni uso wake? Yaani unatembea lakini hujui, inaweza kuwa hapa kuna tongotongo na unapita tu unatembea. Haleluya. Ombi langu ni kwamba uso wa Mungu unatembea mahali popote, na ukikaa pamoja na wewe, maanake lazima umshukuru Mungu amekuumba kwa sura, umbo na kwa mfano wake.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Ina maana kama Mungu anakujalia unapokea 100,000, ya Mungu ni ngapi? 10,000. Kama Mungu anakujalia leo unapata 50,000, ya Mungu ni 5,000. Mungu anakujalia unapata 2,000, Ya Mungu shilingi ngapi? Ukidharau ile ndogo, ndio hiyo hiyo itakushusha chini. Na leo umekosa mtoto, umekosa maisha mazuri, umekosa afya nzuri kwa sababu wewe ni mwizi. Na leo ni siku ya kubadilishiwa sura zilizopakwa mizigo ya kichawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa inafika majira pale unapolipwa ama unapopokea milioni 10. Haleluya. Ukipokea milioni 10 unaleta fungu la 10 shilingi ngapi? Milioni ni pesa ndogo sana. Lakini mtu anaweza sema milioni nitoe kanisani. Na mbaya zaidi, umeuza shamba umepata milioni 100. Kanisani unataka ulete ngapi? Hivi milioni 10 wewe unaweza ibeba kabisa hivi ukaileta. Haleluya. Sasa ndipo pale Mungu anakuwa anakupatia hela za change, mabebe zako, hela za change. Ndio unakuta 10,000 haikosi, 2,000 haikosi, 5,000. Anajua kwamba kima chako cha fungu la 10 ni hiki. Lakini ili upande juu kwa fungu la 10, kuna majira niliwahi mwambia Mungu, nifundishe kunipandisha juu. Sikuwa na mshahara, lakini pesa niliyokuwa naipata nilimwambia nitakuwa nagawana na wewe, hata kama nitalala njaa, nitaheshimu fungu la 10. Fungu la 10 ndilo linalokutambulisha na ndilo Mungu ambalo anakutazama wewe, na ndilo ambalo linakuletea afya. Lakini ukishakula manake unakuwa